Habari msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya kichawi iitwayo GAMBOSH. Simulizi hii imeandikwa na Anatori Clemens. Anatori Clemens anapatikana kwa nambari za simu 0755 2677 00 na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Unaweza kunipata kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Ndiyo, ni GAMBOSH. GAMBOSH katika sehemu ya 8. Lakini kabla tujikumbushe katika sehemu ya 7. Kipindi hicho mkojo ulikuwa umenibana sana, ilibidi nichomoke kimya kimya. Kwa kitendo cha haraka nilijificha nyuma ya msitu na kuanza kukojoa. Nilihisi kama kuna kitu kwa nyuma kinanigusa. Taratibu niligeuza shingo yangu. Nilishtuka baada ya kumuona babu aliyegeuzwa kuwa kuku na mkuu wa wachawi. Du! Nilitoa macho kama sangara aliyekaushwa. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 8. Baada ya kugeuka na kumkuta babu, nilimuuliza kulikoni. Nikamwambia nataka nirudi, nasubiriwa, tuna safari ya kwenda Bukoba. Kabla sijamaliza alinikatisha na kunishika mkono na kuniambia,
Kijana wangu, kwanza nakushukuru kwa kunielewa na kuniachia pete, kwani ndiyo iliyonisaidia na mpaka unaniona tena. Safari yote nilikuwa naifahamu. Hii pete yako chukua, itakulinda huko uendako, na kutakia safari njema,
alisema babu. Baada ya babu kunikabidhi pete na kuniachia mkono, nilianza kuondoka. Babu alinishika na kuniambia kuwa usiwe na wasiwasi, Koku ni mzima na yupo kambini. Nilimjibu asante na kuondoka kurudi kujumuika na mwenzangu. Tukiwa tumekaa kwenye nyungo zetu na kupanga mstari mmoja, mimi nikiwa wa pili kutoka mkono wa kushoto. Mkuu wa wachawi alibonyeza rimoti yake ya kisigino cha mguu wa binadamu na nyungo zetu taratibu zilianza kunyanyuka kwa kwenda juu angani. Nilibaki na shangaa baada ya wenzangu kuniacha kwa kasi na ungo wangu ukiwa unaenda taratibu. Pia na mimi nilikichukua kisigino changu na kukibonyeza na ungo wangu ulianza kuondoka kwa kasi ya ajabu. Unaambiwa kadri unavyozidi kubonyeza kisigino ndiyo kadri ungo unazidi kuongeza kasi ya kuondoka. Nilikuwa peke yangu nyuma, kwani wenzangu wote walikuwa mbele yangu. Waliniacha hatua kidogo. Na katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kupanda usafiri wenye kasi kama ungo, tena kwa kutumia remote ya kisigino. Nilizidi kuongeza kasi ya kubonyeza kisigino, lakini haikuwa rahisi kuwapata wenzangu, maana nyungo zilikuwa na kasi sawa. Baada ya dakika 2 tukiwa angani, kila mmoja wetu alionyesha ujuzi wa kuutawala ungo wake, na pia tulianza kuachana. Mimi nilishika nafasi ya 4 kati ya watu 6. Nikiwa nafasi ya 4, nilimshuhudia mtu mmoja aliyekuwa akituongoza akipiga kelele, na ungo wake ukaanza kuyumba hadi ukafeli na kudondoka chini. Na aliyekuwa anamfuatia alianza kuyumba, lakini alikaa sawa. Hivyo nilitumia fursa hiyo kuwapita hadi kushika nafasi ya pili. Baada ya dakika 5 ungo wangu ulizidi kuwa mzito na ukibonyeza kisigino hakuna kilichobadilika. Na baadaye nilianza kuona watu wengi sana kwa chini, na hatimaye ungo ulianza kuzunguka sehemu moja. Na baada ya muda mfupi ungo ulianza kutua taratibu hadi chini, na mimi kutoka kwenye ungo, na watu walitukaribisha kwa furaha. Baada ya kutua, kitu cha kwanza tulipewa damu ya binadamu kwenye kikombe na kupewa wosia na zawadi tuliyoahidiwa. Kwa vile mimi nilikuwa wa pili, sikupewa zawadi ya aina yoyote, na aliyekuwa wa kwanza aliweza kupandishwa cheo na kuwa kiongozi. Pia aliweza kutolewa kwenye kundi letu. Wageni kutoka mikoa mbalimbali tulikusanyika kwa pamoja na kuanza kupewa maagizo, na kiongozi wa huko alisema, kazi kubwa iliyowaleta hapa ni sherehe pamoja na kupandishwa cheo, lakini kabla haujapandishwa kuna jaribio utapewa, na ukishafuzu moja kwa moja unapandishwa cheo. Tuligawanishwa katika makundi ya watu 4, na kila kundi tulipewa mtihani tofauti.
Malengo yao ni kuleta damu ya binadamu. Pia kila mmoja wetu alipewa nguvu za kichawi za kutosha. Basi tukaingia mtaani kusaka damu za watu. Tuliweza kwenda mpaka sehemu za ziwa Kionge, Marehe na Igabiro, ambapo tuliona boti moja katikati ya ziwa Kionge iliyokuwa imebeba watu wapatao 12. Tulikubaliana kwenda kuiteka hiyo boti ili kuweza kuleta damu zao. Tuliizingira hiyo boti na kusimama katika pande nne za dunia na mikono yetu kuinyosha kuelekeza kwenye boti, pia na nguvu za kichawi zikifanya kazi. Boti ilianza kuyumba na taratibu boti ilianza kuzama majini. Pia na sisi tuliwahi kwa ajili ya kuchukua damu zao kabla hawajakata roho. Tulifika katika boti iliyokuwa ndani ya maji. Pia tulifika wote katika boti, na tulipoigusa ile boti nilishangaa kuona mwanga mweupe kama radi ukatupiga, na wote kwa pamoja tulirushwa juu, na kila mmoja aliangukia sehemu yake, na mmoja wetu aliweza kupoteza uhai, tukiwa tumebakia watatu na mateka wa boti wakiwa katika harakati za kujiokoa. Walifanikiwa kujiokoa, lakini boti ilizama. Ghafla upepo ulikuja na ulipotupata nguvu za kichawi zilianza upya. Kwa vile walikuwa wametawanyika kila mmoja sehemu yake, tulikuwa tunawafuata mmoja baada ya mwingine. Sisi pia tulitawanyika kila mmoja kivyake. Kwa upande wangu, kuna abiria mmoja nilimfuata. Nilipomsogelea tu alitamka kwa jina la Yesu, akiwa anaogelea juu ya maji. Mwili wangu wote ulisisimka na kuhisi kama kichwani kuna mtu anakusanya nywele zangu. Alipotamka tena, niliishiwa nguvu na kuanguka chini. Kama kawaida, nguvu niliongezewa za kutosha, nikanyanyuka. Wenzangu walinifuata na kuniuliza, vipi, tunakusubiri wewe, damu tumebakiza kiasi kidogo ili kutimiza masharti, na jamaa yule ukifanikiwa tutakuwa tumekamilisha zoezi. Mfuate haraka kabla hajaokolewa. Niliwaangalia kwa dharau kwa kuwapandisha na kuwashusha, nikamalizia kwa kuwatukana kikwetu. Sila pumbavu, nyie mnanituma kama nani? Tukiwa tunazidi kubishana, sauti ilisikika kwa kusema,
Mtu huyu akipona, mjue maisha yenu yapo hatarini.
Kila mmoja wetu aliweweseka. Haraka haraka sote kwa pamoja tukaanza safari ya kumfuata. Kazi hii nimeifanya zaidi ya miaka 4, lakini sikuwahi kupatwa na jaribio kali kama hili. Kimoyomoyo nilijisemea. Sikujua jinsi gani alikuwa anatuona, maana ilikuwa tukifanya tulichokizamiria kwake. Alipenda sana kusema neno kwa jina la Yesu. Kwetu hali ilikuwa mbaya sana, kila akirudia zaidi ya mara moja mpaka fahamu tulipoteza. Tulikuja kuzinduka tukiwa sehemu ya kambi. Kundi letu lilipangiwa kuwa kambi namba 12 katika eneo la Kishura. Wakati huo kambi nyingine zilikuwa Kashanje, Ishunju, Mwemage na Burumba. Kundi letu lilikuwa mojawapo ya makundi yaliyofeli mtihani. Kiongozi mmoja alikuja sehemu tuliyokaa na kusema, kuna vijana walishindwa kumuua mtu mmoja. Inasemekana huyo mtu ni mchungaji na ana upako wa kutosha. Kinachotakiwa yule mtu afe haraka sana kabla siri yetu hajaitoa. Kiongozi alipomaliza kuongea aliondoka. Mimi ndiye niliyeteuliwa kwa ajili ya kumwangamiza na kuhakikisha mchungaji amekufa. Nilijiuliza maswali mengi sana, kwa nini wasiende wao? Maana mimi nilishindwa mwanzo. Kila mchawi aliweza kunichangia nusu ya nguvu za uchawi wake, na mmoja wao alinipa nguvu za kijini ili niweze kupambana na mchungaji. Niliahidiwa kuwa nikifanikisha kumuua mchungaji nitakabidhiwa cheo kikubwa cha kichawi mkoa mzima wa Kagera. Siku ya kuagwa kwenda kazini kumuua mchungaji, bonge la sherehe lilifanyika, ikiwa fulu kula nyama za binadamu na supu za damu za binadamu. Niliwaza jinsi ya kumpata na kumuua mchungaji. Nilipata wazo la kujigeuza jinsia na kuwa msichana mrembo. Jini ana uwezo wa kujibadilisha sura zaidi ya 700. Ndiyo kazi niliyokuwa nayo. Mchungaji akiwa ndotoni nilimjia. Akiwa katikati ya pori usiku, gari yake ilipata pancha na alikuwa hana akiba ya tairi na simu yake ilizima chaji. Nikiwa safarini kupitia barabara aliyokuwa amepata pancha, nilipita karibu yake na gari yangu akaisimamisha kwa mbele, na mimi nilipaki pembeni na kushusha kioo na kumuuliza, unasemaje usiku huu?
Alisema, samahani dada, kwa jina naitwa Mchungaji Eli, naomba nisaidie, gari yangu imepata pancha, kama una tairi ya ziada naomba nisaidie. Nilishuka kwenye gari na kuchukua tairi yangu pamoja na spana. Tulisaidiana kuitoa tairi yake na kuweka ya kwangu. Tulipomaliza aliniambia, binti, nashukuru sana kwa msaada wako, Mungu atakulipa. Naomba tuende mpaka kwangu ili nikifika tufungue tairi yako uichukue. Nilimjibu asante na tairi chukua. Kwa jina naitwa Esther. Nikaingia kwenye gari yangu na kumwacha anashangaa. Kwa mara ya pili tena akiwa katika ndoto, aligongwa na gari na miguu yake yote ilivunjika, na kila mtu aliyepita karibu yake alikuwa hampi msaada wowote, na yeye alihitaji sana msaada. Mimi nilikuwa kati ya wapita njia. Aliponiona aliniita na kusema, Esther, naomba nisaidie. Nilimchukua na kumpeleka hospitali. Hatua niliyokuwa nimeipanga ni kuonana naye uso kwa uso. Ilikuwa mishale ya asubuhi. Nilijiandaa vya kutosha kwa ajili ya kuonana na mchungaji. Nikiwa na mkoba wangu nilienda moja kwa moja kwenye ofisi ya mchungaji. Kabla hujafika kwenye ofisi ya mchungaji, lazima upite mapokezi kwanza. Basi nilimkuta dada mmoja na kumuuliza kama mchungaji nimemkuta. Aliniambia yupo na kuniuliza nina ahadi naye. Nilimjibu hapana. Alichukua simu kumpigia mchungaji. Mchungaji alisema twende wote ofisini kwake, maana mimi nilikuwa mgeni. Tulipoingia ofisini kwa mchungaji, mchungaji alisimama ghafla kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia na kuita jina, Esther, Esther. Dada wa mapokezi aliniuliza, unaitwa Esther eh? Nilimjibu hapana, na mchungaji aliduaa sana mpaka akaanguka chini akazimia. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu ya 8 wa simulizi hii iitwayo GAMBOSH. Je, nitafanikiwa kumshawishi mchungaji kufanya mapenzi? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi hii iitwayo GAMBOSH. Asante na kwaheri.